Haleluya, haleluya, haleluya. Shalom, shalom, shalom. Prophet Thadeo hapa, na ninamtukuza Bwana Yesu sana kwa namna ya kipekee. Nichukue nafasi kabisa kukualika katika maombi haya makubwa kabisa mazuri ambayo Baba ametupatia tena siku nyingine nzuri. Nichukue nafasi kabisa kwanza tumshukuru Roho Mtakatifu. Baba, tunakushukuru, asante kwa neema, asante kwa baraka, asante kwa fadhili zako nyingi, asante kwa mkono wako wenye nguvu, asante kwa neema, asante kwa baraka zako. Tunakutukuza kwa sababu wewe Yesu, liko jambo kubwa unataka kulifanya. Jina lako litukuzwe na kuinuliwa katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Nichukue nafasi kabisa sana kukualika sana katika maombi haya makubwa kwa mabinti ambao wanategemea kuingia kwenye ndoa na wale ambao wamechelewa kuingia kwenye ndoa. Naamini kabisa maombi haya yatakusaidia, yatakuvusha na kukupeleka kwenye kiwango kikubwa. Nitazifichua siri kubwa sana, na siri hizi naamini zitakusaidia, na ukiomba maombi haya utaona yatakuwa ni maombi yenye matokeo ya haraka sana kukusaidia wewe kuzifikia ndoto zako za kuingia katika ndoa. Kabla hatujaendelea, chukua linki hii ya copy, lakini pia share, peleka kwa magrupu mengi zaidi. Naamini kabisa wako wengi ambao wanaenda kusaidika kupitia maombi haya, na mkono wa Mungu utaenda kudhibitika sana. Moja kabisa nianze mpango wa Mungu juu ya wewe kuwa na mwenza. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya 27, Mwanzo sura ile ya kwanza na mstari wa 27, lakini pia Mwanzo 2:24. Hapa tunaona kwamba Mungu ndiye alianzisha mahusiano. Yaani mahusiano aliyeanzisha ni Mungu. Aliyeanzisha mahusiano haya ni Mungu na sio mtu mwingine. Yaani aliyeanzisha mahusiano si mtu mwingine. Sio mtu mwingine, ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo Mwanzo 1:27, tuanze tuone hizi ahadi za Mungu. Mwanzo 1:27, Biblia Mwanzo 1:27 nataka nikusomee hapa. Biblia inasema ya kwamba Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke alimuumba. Kwa hiyo hapa ni Mungu anaonyesha namna alivyoumba mwanamke, lakini pia alivyoumba mwanaume. Mwanzo 2:24 Biblia inasema, 2:24 Biblia inasema, Mwanzo 2:24 Biblia inasema ya kwamba kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Unaweza kuona. Kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na ataambatana pamoja na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Sasa maana ya maandiko haya yanatudhihirishia kwamba ulipotungwa Mungu tayari alikuwa ameshamwandaa mume wako, tayari alikuwa ameshamwandaa. Na hiki ninachokuambia ninamaanisha kwamba tayari Mungu alikuwa ameshamwandaa. Kwa hiyo kinachofanyika sasa ni roho ya kucheleweshwa, kwa sababu Mungu tayari alishamwandaa. Yaani Mungu alishamwandaa kabisa kabisa, alishamwandaa. Mungu alishamwandaa kabisa, ni swala tu la kucheleweshwa, lakini Mungu alishamwandaa.
Lakini kwa nini tunasema Mungu alishamwandaa? Ukisoma ile Mithali sura ya 18 na mstari wa 22, Biblia inasema apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana. Unaona? Kwa hiyo unaweza kuona apataye mke apata kitu chema na apata kibali kwa Bwana. Kwa hiyo Mungu alishamwandaa, maana yake tayari Mungu alishafanya kitu. Kwa hiyo kinachohitajika ni kibali tu, kumruhusu Mungu afanye kazi na kujibu kwa namna ambayo naamini au kutegemea, lakini Mungu anakwenda kujibu kwa namna kubwa sana, ambayo naamini namna hiyo inakwenda kumuinua Mungu kwa namna kubwa sana. Na ukisoma pia hiyo Mithali ya 19 na mstari wa 14, Biblia inasema nyumba na mali ni urithi apatao mtu kwa babaye, bali mke mwema, mke mwenye busara mtu upewa na Bwana. Kwa hiyo unaweza kuona mke mwenye busara upewa na Bwana. Na nataka nikwambie hivi, na tayari Mungu alishamwandaa mume wako tayari. Mungu ameshamwandaa mume wako. Believe me, Mungu ameshamwandaa mume wako, na kupitia maombi haya utaenda kuona kile kitu ambacho Mungu anakwenda kukifanya cha ajabu sana, cha ajabu sana. Na unaweza kushangaa kile ambacho umekiomba kwa muda mrefu na inaonekana umechelewa. Ni kwamba bado kuna maombi ulikuwa bado hujayaomba, na maombi haya tukiyaomba leo utasimama na ushuhuda kwamba Yesu amefanya kwa namna ya ajabu na namna ya kushangaza. Nataka nizungumze vitu kadhaa. Nizungumze vitu kadhaa ambavyo naamini vitu hivyo vitakusaidia wakati unaelekea kuomba maombi haya. Nataka nizungumze vitu vifuatavyo ambavyo naamini vimekuzuia kuzifikia ahadi hizo za Mungu. Ni moja, ukiona binti anachelewa kuolewa, na kunakuwa kuna sababu kadhaa wa kadha ambazo ni za muhimu sana kuzijua. Sababu ya kwanza, ziko roho ambazo zinafuatilia kutoka kwenye familia. Kuna baadhi ya familia unakuta kwenye ndoa zimekuwa ni changamoto sana, aidha wanaolewa na wanaachika, na tumeona pia. Kwa hiyo inaweza ikawa ni changamoto pia kwenye familia. Lakini kitu kingine cha pili, baada ya kushughulikia miungu ya familia, kwa lazima kwanza ushughulike na hiyo miungu ya familia ambayo inazuia hatima za kuolewa kwenye familia. Na kitu kingine cha pili ni nguvu tu za giza. Nimekutana na watu wengi ambao wamefungwa na nguvu za giza, na nilikutana na binti mmoja ambaye wakati namuombea, obviously, of course wako wengi, lakini nataka nitoe ushuhuda huu. Huyu binti alikuwa amefungwa sura yake kabisa, na walichukua sura yake wakaifunga na wakaenda kuizika makaburini. Kwa hiyo anaonekana ni kama mtu ambaye amekufa. Kwa hiyo hakuna mwanaume yeyote anatokea kumuoa. Kwa maana yake huyo tayari umeshamuondolea kibali, ni nguvu tu za giza. Lakini kuna kitu kingine ambacho kinapelekea binti asiweze kuolewa, ni roho ya majini mahaba. Umekuwa unaota ndoto, unaona unakutana na wanaume ndotoni na wanaume hao unatembea nao. Hiyo roho maana yake inaweza kusumbua ukashangaa au uolewi kabisa, kwa sababu ile mwanaume ameshakuoa tayari. Na hapo hapo kwenye jini mahaba ndio kuna changamoto kubwa. Wengine wamekuwa wanaota wanazaa watoto wanaozalia baharini, na kuna wengine wamekuwa unaota unaona unafunga ndoa ndotoni na unavishwa pete, lakini hujui anayekuvisha pete ni nani. Binti huyu atakuwa na changamoto kubwa sana ya kuolewa. Ukiendelea utaona vitu vingi sana kwenye changamoto za kuolewa. Kuna wengine ambao walikutana na changamoto ya kuolewa ni kwa sababu moja, walianza kuingia kwenye mahusiano mapema kabla ya ndoa zao, na mwisho wa siku wameingia kwenye maagano. Kumbuka, unapokutana na mwanaume tayari unakuwa umeshafanya agano la ndoa. Kwa hiyo agano lile lisipovunjwa, maana yake huwezi ukafikia hatima ya kuolewa.
Kwa hiyo ahadi ya Mungu ipo, lakini hiyo ahadi inakosekana kwa sababu tayari umeshaingia kwenye agano la mtu mwingine. Kwa hiyo mwanaume akija kuoa anashindwa kuoa kwa sababu tayari wewe umeshaingia kwenye agano na mtu mwingine ambalo agano hilo haujawahi kulivunja. Kama hujawahi kulivunja hilo agano, litaendelea kukutesa na utaendelea kubaki na huyo mwanaume ambaye yeye kaishaoa, kaishachukua mke mwingine. Na kweli, lakini wewe agano kwa sababu mlikutana tayari, lile agano linaendelea kukufunga. Kwa hiyo lile agano lazima livunjwe. Likishavunjwa lile agano, utaona mkono wa Mungu ukiendelea kutenda kazi kwa namna ya kipekee. Hizi ni baadhi ya vitu ambavyo vinasababisha binti kushindwa kuolewa. Na viko vitu vingi sana, lakini vitu hivi ambavyo nimekutajia, roho ya familia ya mizimu, uchawi unaofanyika, haya majini mahaba, umeona, na hivi ndio vitu vikubwa zaidi, hivi ndio vitu vikubwa zaidi, hivi ndio vitu vikubwa zaidi. Japo viko vingi, lakini hivi ndio vitu vikubwa zaidi. Kwa hiyo lazima kuhakikisha kwamba hizi nguvu nakabiliana nazo ili kufikia ile ahadi au hatima, ile ahadi au hatima, kwa sababu inaweza kuzuia hatima yako isiingie kwenye nini, usiingie kwenye ndoa. Kwa hiyo binti, lazima usimame na uwe mwombaji. Kuna vitu lazima usimame uwe mwombaji. Kwa hiyo tutakwenda kuvunja hii nguvu, tutakwenda kuharibu hii nguvu ambayo inasimama kukuchelewesha, inasimama kuchelewesha watoto wako wasiolewe, kama iko kwenye familia, kama iko kwenye ukoo, kama imetokana na nguvu za giza tu za kutumiwa, kama imetokana na majini mahaba, imetokana na nguvu ambayo inakufunga nje, hiyo nguvu tunakwenda kuivunja. Na tutakapomaliza kuivunja, tutaenda kukiri ahadi ya Mungu. Tutaenda kukiri ahadi ya Mungu. Na kwenye ahadi ya Mungu utaona kuna neema kubwa ambayo inaenda kutokea, ambayo naamini kabisa mkono wa Mungu unaenda kutenda kazi kwa namna ya kipekee. Na nataka nikwambie, nataka nikueleze kitu kikubwa sana. Hakikisha unaomba maombi haya, naona arudia moja kwa moja, kwa sababu haya ndio maombi yaliyobeba neema, yaliyobeba neema, yaliyobeba neema. Na Mungu atakupa kibali, na Mungu atakupa kibali, na utashangaa kuna nguvu kubwa inaenda kutenda kazi, na mkono wa Yesu Kristo unakwenda kudhihirika. Sasa popote pale ulipo, na wewe ni binti hujaolewa, lakini pia umekuwa unakutana na hizi ndoto, umekuwa unakutana na haya majanga, unakutana na haya matatizo. Sasa ninataka kuongoza maombi haya na unifuatishe maombi haya. Baadaye tutaomba maombi makubwa sana na utafunguliwa sana, na utafunguliwa kwa namna ambayo sio ya kawaida. Na baadaye hapo utaona sasa ndoa inafunguka. Mungu anakuletea mtu mzuri ambaye anaweza kusimama kwa upande wako na mambo yako yakaanza kusimama na ukaingia kwenye ndoa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Haleluya, glory. Popote pale ulipo, nataka uinue mikono yako. Maombi haya yaombe usiku, siku wa manane, tamka, yaombe ukiwa umetulia, ukiwa umetulia, ukiwa umetulia. Kila aina ya kizuizi kinachokuchelewesha leo tunakwenda kukivunja. Naomba uinue mkono wako, sema: Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, niko mbele zako majira haya tena. Wewe ni baba yangu, nimezisoma ahadi zako Baba, nimegundua ya kwamba toka mwanzo wa kuumbwa kwa ulimwengu ulimwandaa mtu mke na mtu mume. Baba, hata mimi uzaliwa kwangu tayari ulishaachilia mume wa maisha yangu. E Mungu uliye hai, umesema apataye mke amepata kitu chema na amepata kibali kutoka kwa Bwana. Nami ninakiri mimi ndio mke sahihi ambaye kwa majira haya nahitaji kuingia kwenye ndoa. E Mungu uliye hai, maneno haya yanadhihirisha tayari ulikwisha ifanya kazi ya kunipatia mume mwema katika maisha yangu. Ninakiri mbele zako ya kwamba nimekukosea, naomba unisamehe. Niliingia kwenye maagano na vifungo vya familia na ukoo, nikakutenda dhambi. Ee Roho Mtakatifu, naomba unisamehe, naomba unirehemu kwa damu yako ya thamani. Najileta kwako leo nikiomba unioshe na ile damu ya thamani iliyomwagika pale msalabani. Chochote ambacho kiko mbele yangu kikinizuia, Baba, naomba unisaidie, damu yako ya thamani nioshe na kunitakasa katika jina la Yesu Kristo. Sema, ee Bwana Yesu, iwapo kuna vizuizi ambavyo vimenifunga ili mimi nisiolewe, leo hivyo vizuizi ambavyo viko mbele yangu, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba hivi vizuizi vivunjike. Wapo niliingia kwenye maagano, leo ninaomba hilo agano livunjike kwa damu ya Yesu. Iwapo kuna mizimu ya familia imefunga hatima yangu ya kuolewa, Baba, hiyo mizimu ivunjike. Iwapo kuna nguvu yoyote ambayo imesababishwa na majini mahaba ikafunga hatima yangu ya kuolewa, hilo agano la jini mahaba ninalivunja kwa damu ya Yesu. Ee Bwana Yesu, iwapo kuna nguvu ambayo imenifunga kichawi ikazika maisha yangu ili nisiolewe, leo Yesu nifungue katika jina la Yesu. Ninatamka mbele zako Bwana Yesu, kila aina ya mkataba ambao niliingia wa ndoa ukaifunga ndoa yangu, huo mkataba ninauvunja kwa damu ya Yesu Kristo. Chochote kinachonizuia na kunichelewesha leo ninakivunja kwa damu ya mwana kondoo. Rikamanda rabasakaraboshaka. Ninaomba uombe kwa damu ya mwana kondoo. Leo ninatangaza katika jina la Yesu Kristo, agano lolote ambalo binti huyu aliingia, agano lolote la kichawi, agano lolote la mizimu ya familia ambayo imefunga binti huyu asiolewe, ambayo imefunga binti huyu acheleweshwe, leo ninatamka katika jina la Yesu Kristo, ninavunja ili agano. I command it in the name of Jesus Christ. Wakati wanaendelea kuomba, kamata kidole chako cha pete, funika macho yako, endelea kuomba. Rika baba shika rabo shika raba shika. Vunja hilo agano uliloingia. Kama ni mwanaume, tamka wanawake, wanaume ulioingia nao. Vunja hilo agano lilokushikilia, tamka kwa damu ya Yesu Kristo. Kama ni mizimu ya familia, anza kutamka ya mizimu ya familia. Vunja hiyo nguvu ya mizimu ya familia. Rikarababa shikarabababa. Kama ni uchawi na kuzuia, uvunje kwa damu ya mwana kondoo. Kama aliiba nguo yako, vunja hiyo agano kwa damu ya Yesu Kristo. Rikantarababa shikarababa shikarabababa. Ninavunja hiyo agano kwa moto na kwa radi. Kama ni majini mahaba kutokea kwa njia ya ndoto ili kuharibu wewe usiolewe, ninavunja hiyo jini mahaba iliyokuoa kwa damu ya mwana kondoo. Rika baba santa raba baba baba. I speak in the name of Jesus. Ninabomoa mitandao yote, ninabomoa uchawi wote, ninabomoa uganga wote, ninabomoa ushirikina wote, ninabomoa we jini mahaba. Achia binti huyo, shika baba baba, achia binti huyo kwa damu ya Yesu Kristo. Ninang'oa hilo agano, ninavunja hilo agano, ninapasua kwa damu ya Yesu, ninang'oa uchawi wote, ninang'oa ushirikina wote kwa damu ya mwana kondoo. Kamata uso wako leo, ninavunja hiyo nguvu iliyokushikilia kichawi, ninaipasua kwa moto na radi, ninaivunja vunja na kuishambulia katika jina la Yesu. Achia binti huyu, achia binti huyu, achia mume wake aliko, achia, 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 achia ndoa yake, achia kwa damu ya Yesu Kristo. Kuanzia sasa hakuna nguvu itakayokushikilia. Umefunguliwa katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Sema amina. Rudia, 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 rudia maneno, rudia, rudia mara kadhaa.
Utaona kufunguliwa sana. Na nifuatishe maombi haya. Sema, Baba yangu, Baba yangu, ninakiri kuanzia leo mume wangu aliyekusudiwa ninamuita kwenye maisha yangu aje kuanzia sasa, maana hakuna kizuizi tena katika jina la Yesu Kristo. Ninakiri kwamba mwaka huu nitaolewa. Ninakiri kabla mwaka haujaisha nitafunga ndoa. Ninakiri ya kwamba nitafunga ndoa. Ninakiri Yesu kwamba ninafunga ndoa mwaka huu katika jina la Yesu. Hakuna atakayenizuia tena. Kuanzia sasa ninaingia kwenye ndoa yangu katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Kiri haya moja kwa moja, kiri, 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 naingia kwenye ndoa, nafunga ndoa kuanzia sasa. Lakini muhimu sana, chukua sadaka yako, mwambie Mungu, navunja haya maagano yote na sadaka hii naipanda mwaka huu, naomba unifanyie mlango. Utashangaa kuna mlango umefunguka na umeolewa. Lakini pia kama unapitia kwenye changamoto, naomba unitumie kwa WhatsApp ili tuweze kuomba pamoja na wewe. Na muhimu sana, chukua linki, copy, share, pelekea kwa magrupu mengine ya vijana ambao hawajaolewa. Utaona milango yao inafunguka na itakuwa ni baraka nyingi sana. Na nichukue nafasi hii niseme tu Mungu akubariki na neema ya Yesu iwe juu yako. Usiache kusubscribe, share na comment. Shalom, shalom, shalom.